就當係我同江伯
Haya mtazamaji, tunaendelea kwenye ukurasa wa 30 na chapter letu hili. Basi tunakumbuka walikuwa wamekaa hapo mezani, stories zinaendelea.
我都應你哋
Na binti ndo alikuwa mwongeaji sana kuliko hata mpenzi wake. Wote wakiwa mezani wamenyamaza, walikuwa wakimsikiliza yeye zaidi. Alifurahi kuona angalau basi rafiki yake yani Yuqing sasa hivi yuko pamoja na Bai huyu daktari, akiwa anaamini sasa angalau kidogo Yanfei atakuwa ni wa kwake mwenyewe.
雨晴，
Basi unaambiwa hata ukiona jinsi anavyoongea unamwona anavyotabasamu, ni kuomba wapige cheers na mambo kama hayo. Wakala wakanywa na kila mtu alikuwa happy kweli kweli.
你話雨晴會幫我哋設計一個點樣嘅婚禮咧？吓？
Sasa njiani anamuuliza, hebu niambie mpenzi, vipi utapenda tufunge ndoa ya namna gani?
估唔到專業嘅wedding planner
Unajua sikufikiria tutapata mtu ambaye ni mbunifu kama Yuqing ambaye anaweza akatuandalia ndoa yetu nzuri. Jamaa kanuna tuhajibu chochote.
你講緊嘢，
Lakini sinaongea na wewe baby. Mchizi akaamua kwenda kupaki gari pembeni.
我唔想搵雨晴幫我哋搞個婚禮，
Mimi sitaki Yuqing atusaidie kuandaa harusi yetu.
唔 想幫我哋做家事。
Sitaki tusaidiwe na yeye chochote kile, hata kama ni kupanga viti. Akamuuliza unamaanisha nini?
點解
Ina maana hakuna mtu mwingine anaweza kutusaidia sisi kuandaa ndoa yetu sisi?
你係因為怕再
Au labda pengine unaogopa ukimwona labda utaona wivu, si ndio eh? Bado unampenda kwa hiyo.
都 係咁噶啦。
Kile nilichokuwa nahisi ndio hiki ambacho unakifanya. Kumwambia si sawa hata kama umehisi hivyo, lakini mimi na yeye hatuna mahusiano.
佢已經點解你仲要咁樣搞咁 多嘢？
Kwa nini unakuwa namna hiyo? Kila mara lazima ufanye mambo yawe magumu kiasi hicho.
生意
Sasa kuna haja gani ya kunifokea hivyo?
冇所謂，
Hivi kuna haja ya kunifokea kiasi hicho kweli?
因為同雨晴有關。
Mimi sikutegemea kabisa utanikasirikia. Na sikutegemea kabisa utakataa kuelewana na mimi. Mwamba akawa amemind kinoma.
你可唔可以喺我角度幫我諗下？
Hivi ina maana unadhani mimi sielewi kitu unachofanya?
點都會有機會會。
Tufikie mahali basi tuelewane, maana yake tunakwenda mbele na kurudi nyuma kila wakati. Hata majibu unayonipa hapa hayaridhishi. Mchizi kanuna kinoma. Halafu tena sijui kwa nini lazima kila mara tukisonga mbele pawe na mtu tu ambaye lazima aingilie utaratibu wa mapenzi yetu sisi.
我唔想喺我哋兩個人之間。
Hii kitu inamuumiza sana binti, kwamba jamani wa kwake, lakini kila mara bado yeye anawaza tu yule mpenzi wa zamani.
你做咩添？你玩？
Nimekuwa nikitamani sana kujua unaendeleaje. Binti akasema mimi naendelea vizuri.
我又要結婚啦，
Natarajia kufunga ndoa tena hivi karibuni.
識嘅，
邊個？
Ah, kweli? Hey, si hongera sana.
咪成豪，
Hebu niambie kuhusiana na Teacher Cheng naye.
我都冇諗過，
Muda mrefu sasa sijamuona.
點會咁嘅？
Vipi anaendeleaje?
講起上嚟，
Aisee, ni story ndefu sana.
大約係舊年呢個時候啦，
Mwaka jana wakati kama miezi kama hii alitokea kuchelewa kidogo na kuna tatizo lilitokea.
爆咗，搞到我搞咗又揾唔到大廈個看更。
Katika kutokea kwa hilo tatizo kuna kama dharura tu
突然間我諗起成豪，於是咪
ndio ilisababisha akapata shida kidogo.
諗就即刻走嚟幫我。唉，
Lakini kusema ukweli, napenda tu kusema kwamba amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu.
緊乜嘢啦？係啊，一接到我個電話就抌低。
Nilipopokea simu yako nilifurahi sana kujua kwamba tutaonana.
佢話希望我俾多次機會佢
Na kusema ukweli, hata sasa moyo wangu mimi bado uko wazi. Ikiwa basi Teacher Cheng ataamini kwamba bado tunaweza kuendelea kuwa pamoja, mimi niko tayari.
過拖，
Unajua nimekuwa katika mahusiano naye kwa muda mrefu sasa, na bado ninaamini kwamba yeye ndo mtu muhimu zaidi kwangu.
成豪好啲。
Binti akawa amecheka akafurahi. Kumwambia kuna kitu nataka kukueleza. Kumwambia kitu gani? Kumwambia mimi naolewa. Kweli unaolewa? Ni nani anakuoa? Akamwambia Jiang Bai ndo ananioa mimi. Binti kidogo akarudi nyuma kidogo. Jiang Bai?
結咗婚啦，
Kwamba kivipi?
咁顏
Wewe na Yanfei imekuwaje?
佢下個月同欣彤都
Anafunga ndoa na rafiki yangu wiki ijayo, mwezi ujao. Sikutarajia kama kumekuwa na mabadiliko makubwa kiasi hicho katika miaka michache tu hii.
一 直以為你會同顏飛結婚，
Nilikuwaga najua utaolewa na Yanfei, unajua.
事啦。
Ndio shoga yangu, hiyo ilikuwa ni muda mrefu kidogo. Akasema mlikuwa mnaendana.
江伯份人都唔錯，
Lakini hata Jiang Bai ni mtu mzuri sana. Nakupongeza sana kwa kweli, hongera. Binti akasema asante.
今次係好難得嘅機會，嗱，你翻去填好份表格佢，要快啲啊！
院長真係好多謝你俾呢次機會我，我都知道今次呢個機會對我嚟講，
Nashukuru sana kwa kunipa fursa hii, ni fursa adhimu sana kwangu.
我最近有啲事忙緊，
Na hizi siku mbili tatu nitakuwa na vitu vya kushughulikia.
有咩事重要得過呢一件事啊？
Ni vitu gani tena hivyo unavyotaka kuvishughulikia?
嘢翻嚟之後，無論係對你嘅技術定係對你嘅資歷，都會有好大嘅幫助。
Anamwambia lakini mimi nakupa support yangu, ukitaka kwenda kufanya shughuli zako nenda, unaweza ukarudi wakati wote, endelea na kazi.
會結婚。
Akamwambia wala hata si shughuli za kusema ni siri, nimeamua tu kwamba nitafunga ndoa.
係咁點算？
Sasa tufanyeje ndoa yako iende vizuri? Haya, basi huku tunaendelea. Tunamwona binti aliyejivalisha pete, maana yake tulimuona akijivalisha pete mwenyewe akiwa busy kweli katika kuchapachapa dokumenti zake. Miongoni mwa vitabu ambavyo vilikuwa katika mashelfu yake kuna kimoja kilikuwa na barua ndani. Basi akaifungua ile barua kuisoma. By the way, haikuwa barua, ni picha. Hii ni picha ambayo mara ya mwisho ilichorwagwa na Yanfei. Ehe, na alimsifiaga sana Yanfei kwa kutengeneza picha nzuri sana. Wakati binti huyo alipokuwa kwenye mahusiano na Mr. Yang, aliamwaga basi kuchagua kuificha hii picha. Mwanzoni alikuwaga ameitundika ukutani. Sasa leo katika kukagua kagua makabrasha yake ameipata tena. Maamuzi anayoamua kufanya ni kuichoma kabisa. Maana yake sasa hii sijui kama kutakuwa na the point of return. Kama anaichoma kabisa, maana yake hatawahi kuiona tena. Aliharibu ile picha na ameitunza kwa muda mrefu sana, ni kumbukumbu yake muhimu kweli kweli. Haya, basi akiwa hapo anaichoma ile picha kidogo, pana kengele ya mlangoni ikawa inaita. Kengele inaita.
嚟啦！嚟啦！
我嚟度尺寸，
Nimekuja ili unipime. Naomba tafadhali nipime mara moja niondoke. Sasa kumbuka basi, binti Yitong alimuomba Yuqing aweze kuandalia harusi yao. Kwa kuna vitu vingi inabidi wapimwe nini, kama nguo, mavazi, kuna vitu vingi ambavyo basi katika mambo ya kuplani wedding, ndoa au harusi, basi wenzetu wana namna nyingi.
杯水休息下。
Akamwambia lakini kwa nini umekuja hapa saa hizi tena peke yako?
唔該。
Haya, alikuwa ameomba maji akapatiwa maji, akasema anashukuru kwa maji.
其實你哋根本唔需要做咩家
Hata hivyo hatutakiwi kuchanganya changanya sana mambo yetu, si ndio? Sisi wote tunaoa, wewe unaolewa, mimi naoa.
欣同需
Mwambia Yitong anapenda na anataka sana jambo lake litokee. Nafikiri mjiandae kwa ajili ya photoshoot. Nimemwona mara ya mwisho jinsi alivyokuwa na furaha. Jamaa akasema ndio.
知咧，
Lakini yani sijui hata sina uhakika.
我哋好似喺度做緊戲咁。
Wakati mwingine jinsi anavyokuwa utafikiri yuko kwenye dunia yake mwenyewe. Binti anatabasamu tu.
你咪話仲有一個位度尺寸嘅喺邊啊？
Ulisema kuna kabati ambapo kuna vitu ndio umeweka eh? Akaambiwa ni upande ule. Haya. Basi aliinuka hapo akielekea huko alipokuwa ameelekezwa. Binti naye akamfuata huko huko. Akamfuata. Kwa sasa unakumbuka mara ya mwisho katika vile vitabu vilivyokuwepo pale, ile picha ile binti alikuwa
係咪？
冇啊！
ameichoma. Kwa hiyo alienda kuificha jamaa asiione. Mwambia vipi? Anasema hamna kitu. Haya, jamaa kuelewa kwa nini binti amekimbilia hapo ofisini haraka haraka.
婚禮
Aha, hebu niambie, kuna idea nyingi ambazo Yitong amenipatia. Wewe una idea gani kwa ajili ya harusi yako? Akamwambia mimi hata sijui sana. Wewe utakachoona kama Yitong amekushauri hicho hicho wewe fanya tu.
見，但係到咗結婚嗰日，就
Akasema unajua watu wengi wanaofunga harusi, wanaokwenda kwenye harusi au wanaofunga ndoa wanakuaga na idea nyingi, wanataka ndoa zao au harusi zao ziweje. Mbona wewe kama vile basi umekatia tamaa jambo hili mapema?
大個門。
Akamwambia si vibaya ikiwa basi utafanya maamuzi sasa, nina imani utafanikiwa. Ehe, mapema unaweza kunipa idea zako.
有咩可以令我開心咧？
Akasema mimi nitakwambia kitu gani? Miaka 3 iliyopita
你送個車俾我，我都唔會開心。
hata ingekuwa ni kitu gani ningekwambia ungefanya.
扮下
Lakini sasa naona kama sasa hivi mimi useme moyo wangu umekuwa tu mzito.
Hata ungeniuliza habari za idea sijui nini. Mimi ninachofanya hapa nahitaji tu kuona binti yule Yitong akiwa happy.
你點樣至會開心？
Labda sasa hivi nini kinachokupa furaha? Akauliza mimi. Binti anacheka. Tunasema mimi kusema kweli napenda jinsi ambavyo najiona naishi maisha ambayo niko salama sana nikiwa na Jiang Bai.
令
Tunaheshimiana, tunasikilizana. Iko kitu nahisi kikamuumiza sijui. Hakutaka kumwangalia hata usoni. Haya, basi tazama. Alielekea pale, anamsaidia binti kuchukua ile mesha, inaitwaga tape measure. Akaanza kupima pima mule ndani. Lakini pia kumbuka Yuching ndo ambaye atawaandalia harusi yao. Haya, basi alifanya vipimo vyake pale. Haya, tunarudi sasa huku ni kule katika ile hospitali. Mahali ambapo tunajua anafanya kazi Jiang Bai. Binti ameleta msosi kama kawaida yake. Sasa amefika pale mezani kwa mpenzi wake, akakuta kuna barua moja iko pale. Jiang Bai anakuja anakuta binti kashaona kila kitu.
我唔打算去啦，
Anasema sikusema, sio kwamba nimepanga kila kitu.
因為啱啱撞正我哋結婚。
白
Unajua tutaoana muda unaofanana.
院嘅白朗寧先生學嘢，唔係你一直嘅心願嚟咩？你點可以唔去？
Lakini kwa nini kila wakati unataka kujieleza sana kwa vitu ambavyo tayari mimi na wewe tunajua kwamba itakuwaje?
你講咩啊？
Unajaribu kuniambia kitu gani?
搬 婚咯，
不如咁啊，我哋即刻結婚。
Sikia nikwambie, kama inawezekana, hebu twende tukafungie ndoa yetu Marekani.
白哥，嗱，
Akamwambia, sikiliza mpenzi, unatakiwa kuzingatia zaidi kazi yako. Marekani ya kazi gani?
機會對你嚟講好重要。
Hii ni nafasi ya kipekee umeipata, tuendelee mbele. Wewe pia huhitaji kwenda mpaka Marekani kwa ajili ya kufunga tu ndoa.
我邊有委屈我自己啊？吓，
Na mimi pia nifikirie eti, kumbuka na mimi muda wangu ni muhimu.
想咁啫嘛。
Kuna ishu gani ya maana sana kuhusiana na kufunga ndoa? Tukishafunga ndoa si basi.
你上次已經結唔成婚啦，
Kumbuka mara ya mwisho ndoa ambayo ilitakiwa ifungwe ilikanseliwa. Vipi kuhusiana na sisi?
嗰次係因為
Kumbuka mimi nilishindwa kufunga ndoa mara ya mwisho kwa sababu ya mama yangu.
我再冇，
Lakini wakati huu ni tofauti. Hebu basi tusiingize mambo mengi katikati tukashindwa kufanya tunachotaka. Si ndio?
遲啲再講。
Haya, basi tutajadili hiki kitu siku nyingine. Inaonekana kama jamaa alikasirika. Lakini ni mpole sana, ni mstaarabu pia. Pale pale hakutaka mpenzi wake aone basi kwamba jamaa amechukia. Akamwambia mimi na wewe tunapata muda wa kutosha, tutapata muda mwingine tutaongea na tutaelewana tu.
點揀我都會支持。
Akamwambia haijalishi kitu gani ambacho utachagua, mimi nitakusupport.
我真係希望你可以認認真真咁為自己。
Lakini pia jaribu kufikiria kitu ambacho wewe unakitaka, kitu ambacho unakipenda, ili kusudi basi uweze kupata hicho unachokitaka wewe.
快啲啊！快啲啊！
Haya, fanya haraka, fanya haraka.
睇住啊！
Changamka. Uwe makini hapo.
快手啲，快手啲！
Leo kijana amekuja hapa, kumbuka yeye ndo mara ya mwisho alikuwa amepangisha hapa.
何生，
快手啲啊！
Kijana, vipi?
係你啊！好耐冇見啦喎，最近點啊？
好耐冇見，可以。
Unaendeleaje? Anasema salama. Mzee alifikiria alifurahi sana kumuona.
唔好提啦。原本呢，賣俾個人開飯店，
Kuna mteja bwana, kijana alikuja hapa, kwa hiyo amepalipia hapa, anataka kupafanya hoteli.
尾數一直冇俾，
Sasa unajua shida ni kwamba amekaa muda mrefu halafu hajalipa kiasi kilichobakia cha kodi.
等於我收咗3個，
Unaweza kuona alileta vitu vyake hapa, lakini sasa imeshapita, nafikiri inaelekea kuwa mwaka sasa.
仲留低一大堆爛家私，我仲要請人翻嚟幫我哋搬走添。早知係咁嘅，不如賣俾嗰兩公婆啦。聽講嗰
Anasema kama ningejua ingetokea kuwa namna hii, ni bora tu ningeamua kuwauzia yule mtu ambaye alikuja hapa na mpenzi wake ambao anatarajia kuoana.
要繼承父業。
Kuna mtu na mpenzi wake walikuja hapa kijana wakataka kupanunua hapa. Basi kijana alivyosikia vile, akamwambia unasema samahani mzee wangu, umesema kuna mtu alikuja hapa na mpenzi wake wakataka kupanunua. Anasema yeye ilikuwa ni kama mwaka, ni kama miezi 6 iliyopita alikuja hapa mtu na mpenzi wake wakataka kupanunua hapa, lakini sasa imetokea kwamba kwa namna moja au nyingine hao watu hawajaja tena. Sasa kuliko nimepaacha hapa alafu hawa ambao niliwaamini hawajaja, si ni bora tu ningewauzia wale. Sasa kijana akaanza kushangaa, ni kama ameanza kuhisi kwamba ni nani huyo mwingine alitaka kupanunua hapa, na mtu pekee ambaye aliwahi kuwa na hamu ya kuwa hapa ama alipapenda zaidi hapa alikuwaga ni Yu Ching. Kwa hiyo hiyo kauli kama ikawa kama kidogo imemletea kautata. Akaanza kufikiria sana, akajiongeza.
Mwambia mzee, sasa akamwambia kijana unataka kitu gani tena? Akamwambia mzee, mimi nataka kupanunua hapa. Wewe kijana wewe ndo unataka kupanunua hapa? Mzee hakuamini kijana kitu anachomwambia. Haya, ngoja tutaona.
呢件
Haya, akamwambia Bai Ji, inabidi pia uweke makoti yako ya leather pia.
加州啊，
Sasa walikuwa wanapakipaki vitu vyao. Yaani California twende na makoti ya leather tena.
萬一凍起上嚟點算啊？
Mwambie kwani shida ni nini?
帶就帶啦，
Haina shida basi niwekee. Binti akamwekea koti lake la leather mule ndani. Sasa binti ndo anamsaidia kufanya packing.
已經帶咗啦，
Umenekea credit card zangu, passport.
喺度
拎
Akasema haya nimeweka kila kitu.
帶 咗啦。
Tiketi ninazo hapa. Akamwambia sawa basi.
以前你細個
Wakati ulipokuwa mdogo, ulipokuwa ukijiandaa kwenda shule, ilikuwa inabidi nikuulize, umefanya homework yako, umeweka vitabu vyako vyote kwenye begi, madaftari.
啊，功課你問我，
Sasa hivi mimi ndo nakuuliza wewe kama umeniwekea mimi.
啊，搞掂啦！
Mwambia lakini hii kwani unaenda shule wewe si unaenda kwenye kazi? Jamaa aliamua basi kumwomba mpenzi wake amfanyie parking ya kila kitu kwa ajili ya safari yake kwenda Marekani. Haya, tunaona jinsi ambavyo basi wamepata nafasi ya kula chakula pamoja. Muuliza vipi, shida nini? Yuching, aise chakula chako ni kitamu sana. Nimekula alafu nimeshiba kweli kweli.
但係食唔落。
你由頭
Kumwambia hata mimi unanifurahisha sana. Ninapopika alafu naona unakula una enjoy, basi hiyo inanifurahisha sana.
我幫你
Haya, basi binti baada ya kuona mwamba amekula ameshiba, akiwa anataka kutoa chakula, jamaa anamwambia hapana, hebu keti kidogo tuzungumze, hatujamaliza kuongea.
你坐低先。啊！
Akamwangalia akamwambia, mimi nimeamua sitaenda hiyo safari.
哎 呀，唔係啊，我諗到呢半年喺美國食漢堡包，
Unamaanisha nini? Hebu fikiria, nitakapoenda huko Marekani ni nani atakayenipikia chakula mimi? Unataka niende huko alafu iweje? Lakini kwa nini unakuwa kama mtoto? Yaani wewe yani usiende huko kwa ajili tu ya mambo ya chakula.
俾你食咁得未啊？
Mbona unanishangaza sana maamuzi unayoyachukua jamani? Hapana, usiseme hivyo bana. Badilika basi.
二，你個夢想好醫生啊嘛，係咪？
Akamwambia hivi wewe unawaza nini? Kama unataka kuwa daktari mzuri, msikilize bosi wako kazini, fuata utaratibu, lakini pia usisitishe safari zako za kikazi kwa ajili yangu.
雨晴真係唔係為咗你㗎，
Akamwambia wala sifanyi hivyo eti kwa sababu eti ya wewe au labda kwa ajili ya chakula tu.
個理想，
Akaanza kumsimulia historia yake alivyokuwa daktari.
嗰個病
Mimi sikuja kuwa tu daktari kirahisi.
面捱咗4，
Na unajua nikwambie kitu kimoja, mimi kazi yangu ni ngumu sana. Hata ninapoingia katika chumba cha upasuaji inanichukua muda mrefu kumfanyia upasuaji mgonjwa mmoja. Inaweza kunichukua masaa 4 mpaka masaa 5.
我攰到爭啲攣低咁滯，我坐咗喺度，但係當時我好開心。
Kwa hiyo hata wakati mwingine unaweza ukawa busy, hata muda wa kwenda kula unakosa.
作為一個醫，
Kitendo cha wewe kutokea katika maisha yangu, unakuja unaniletea chakula, unanipikia kama hivi, hii imebadilisha kwa kiasi kikubwa sana namna ambavyo mimi naishi.
好自豪。手術室先至係醫生最好個學校。
Kwa hiyo nipende tu kukwambia kwamba unaacha historia ya kipekee kabisa katika maisha yangu mimi, na nimejifunza kukuelewa.
其 他人
Wewe ni mtu mzuri sana. Mwambie Yuching. Unajua mara ya mwisho wakati imeshindikana mimi na wewe kuwa pamoja nilipokupoteza, nilihisi kama labda pengine mimi nilikuwa ni mbinafsi sana.
上次我失去咗你，
Lakini basi wakati huu naomba mimi nisiwe tena mbinafsi. Nataka kuendelea kuwa pamoja na wewe wakati wote, niwe karibu na wewe. Basi unaweza kuona alimueleza maneno hayo ya kimahaba kabisa na kisha anamkiss kwa kumheshimu sana. Yote hii inaonyesha kwamba anamkubali sana binti huyu, na binti naye alikuwa anaonyesha na tabasamu muda wote, ni kuonesha kwamba anafurahia kile ambacho wameweza kuzungumza. Baada ya pale basi tunaweza kuona kuna picha nzuri walioipiga ya pamoja. Hiyo ndio zile wanaita photoshoot. Lakini upande huu basi pia tunamuona binti Yitong akiwa anafurahia baada ya kuandaliwa sample kidogo, baada ya kutengenezewa wanaitaga nini
我哋咁多個，
呢個婚禮計
photobook. Walitengenezewa photobook na binti hapo na binti Yuching.
好好啊，雨晴啊，
Sema hii nzuri sana, nimeipenda sana.
咩要？
比著係以前嘅，
Nilitamani sana mara ya mwisho ningepata harusi nzuri kama hii. Baba alikuwa ananishawishi, nikawa naandaa vitu vyangu haraka haraka.
我唯
Sasa hivi umeiandaa wewe, nimeridhika.
諗起呢個，
Mwambia kusema ukweli, nimefurahi sana hata hatua tuliyofikia shoga yangu.
我明你嘅意思，
Anamwambia mimi naelewa unachosema na ninaelewa shauku yako.
仲同我咁客氣？
Lakini kwa nini umekuwa muungwana sana kwangu? Kwa nini umekuwa mpole namna hiyo? Haya, basi binti akamwambia lakini leo unaonekana una furaha.
係啊，
Ni kwa sababu ya Anfei jana usiku Ameniambia kwamba mimi na yeye tunafunga ndoa hivi karibuni.
我講就係佢唔係好介意個婚禮搞成點，
Na amesema kwamba hajali tutafunga harusi ya namna gani.
開開心心咁喺埋一齊。
Nimejisikia vizuri baada ya kuyasikia hayo maneno, mpaka sasa nimekuwa na furaha sana. Yuching akacheka.
雨晴啊，唔過
Yuching, unajua sikutegemea kwamba basi ungekuwa na mawazo mazuri namna hii juu ya mambo ya harusi. Sasa wakati alipokuwa anapekua pekua ile photobook, akajikuta amefungua picha moja ambayo basi picha ilichorwa na Yanfei. Ni picha ambayo mara ya mwisho alikuwa anaichoma, lakini kabla hajamaliza Yanfei alipotokea basi binti akaificha katika hicho
話㗎，
畫家畫嘅，
kijitabu. Mwambia hii picha ilichorwa na msanii mmoja anajua sana kuchora.
唔小心燒到，諗住抌。
Mbona sasa umeichoma? Akamwambia hii iliungua tu kwa bahati mbaya.
話得咁。
Basi akamnyang'anya haraka haraka kabla binti hajashtukia kwamba imechorwa na nani. Lakini unaweza kuona hata baada ya kuikamata ile picha ikiwa imechomwa, binti hata baada ya kusikia yale maneno ya rafiki yake kwamba basi Yanfei amemwambia watafunga harusi hivi karibuni, inakuwa kama vile basi imemtikisa kidogo hivi, yani macho yake unaona kama anataka kulia hivi.
拜拜。
Baadaye wakaagana, angalia, amekosa kabisa amani. Sasa hii ni kusema tu kama Yuching huyu na Yanfei wanapendana bado, lakini sasa ni kama kila mtu bado hasijui hajamkubali mwenzake, yani kama vile wanawekewa, kuna kikwazo katikati yao. Kuna kitu kinawachelewesha wachelewesha, na wao wanashindwa kuona maamuzi kwamba bwana, haijalishi mwingine ataumia, acha sisi tuamue kuwa pamoja. Sasa wanataka kuamua kuachana kabisa na wazo la kuumiza wengine, waruhusu watu wengine waje kwenye maisha yao ili wale wanaowapenda wawe na furaha. Leo binti akafunga safari kwenda katika ile sehemu ambayo mara ya mwisho alikwenda na Jiang Bai au Daktari Bai, sehemu ambayo tuliona pia mara ya mwisho basi kijana Yanfei alisema kwamba alipoenda akapata yule mzee anamwambia pana kapo, kuna watu, mtu na mume wake, mtu na mchumba wake walikuja hapa na wakalipia pesa kidogo, wanataka kupanunua hapa, lakini bado hawajamalizia malipo ya hapa. Sasa binti akakumbuka mara ya mwisho kuna kimkebe walikizika, walikifukia chini, kimkebe ambacho kilikuwa na memory zao. Kwa hiyo binti akachomoka akaenda mpaka katika lile eneo akachimba pale, kukafukua kale kamkebe ambacho kalikuwa na memory zao. Na utakumbuka mara ya mwisho kulikuwa kuna vitu vingi ndani ya mkebe huu, memory nyingi sana. Waliamua kuzifukia. Walizifukia memory zao. Yeye pamoja na Yanfei wakawa wameambiana, basi mimi na wewe kama tulivyofukia hapa hii memory yetu, au basi uhusika wetu au ukaribu wetu, mimi na wewe hatutakuwa tena hapa.
道門冇鎖，
Haya, wakaingia watu fulani pale, akasema mlango ulikuwa wazi ndio maana nimeweza kuingia.
我即刻走噶啦。
Lakini mniwie radhi, nitaondoka muda sio mrefu. Lakini kitu gani unafikia hapo binti? Tafadhali tunaomba uondoke. Sasa hata kufikia tena akawa hawezi. Akasema basi samanini jamani. Hawa sijui ni mafundi wanakuja kuparepea repea hapa, sababu mmiliki wa hapa tayari anapauza hapa. Kwa binti akafukua ule mkebe, lakini hana muda tena wa kufukia, wenyewe wamekuja na sasa anatakiwa kuondoka. Amejitetea tu kwamba alikuja hapo akapata pale bado mlango ulikuwa uko wazi, ndio maana aliweza kuingia. Sasa ngoja tuone mambo yatakwenda namna gani. Basi ndio hivyo, tumeikamilisha episodi hiyo mtazamaji, kwa mara nyingine tena ni episodi ya 30. Asante sana kwa muda wako, tukutane kwenye episodi ya 31. Mimi jina langu naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Burudani itaendelea mtazamaji, wewe hakikisha tu kwamba utaendelea kuwa sambamba na mimi, na yote ambayo nimekuwa nikikukumbusha juu ya umuhimu wa kusubscribe YouTube yetu, hebu yazingatie. Hakikisha una subscribe YouTube yetu ili mambo yapate kwenda vizuri. Wewe ukiwa moja kati ya wale ambao wako pamoja na sisi, basi burudani inakuwa safi kabisa. Nitaendelea kuhakikisha niko karibu na wewe wakati wote. Nitaendelea kuhakikisha kwamba burudani inaendelea wakati wote, na nitaendelea kuhakikisha basi kwamba mtazamaji, hakuna kinachoharibika. Wewe na mimi tunaendelea kufurahia kama kawaida tamthilia yetu ya Fall in Love. Hakikisha tu kwamba basi utajiunga kuwa memba pia, kwa sababu mtazamaji, hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nimekukumbusha mara kadhaa kwamba ukijiunga kuwa memba kuna ofa nyingi ambazo utaweza kuzipata, ambapo basi usingeweza kuzipata kama wewe hujajiunga kuwa memba. Hebu jitahidi basi leo jiunge kuwa memba. Nenda katika sehemu ya profile ya chaneli hii ya YouTube na kisha utachagua ile sehemu iliyoandikwa join. Asante sana kwa muda wako mtazamaji, tukutane katika episode ya 31.